Waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku ya leo kukutana na nyinyi vyombo vyetu vya habari vya Kiislamu, na tumewaita nyinyi kwa kuwa tunajua kwamba kadhia ambayo tunaotaka kuizungumzia ni kadhia inayohusu muhadhiri wa dini ya Kiislamu Saidi Mwaipopo, na hii imekuja baada ya yeye akiwa mahakamani siku ya jana kwa kunipigia simu na kuniomba nilizungumzie ili sakata kwa Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa dunia nzima na Waislamu wa Kenya, kwa sababu imekuwa ni fununu kuhusiana na tuhuma ambazo ziliweza kutolewa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba Mwaipopo amekamatwa Kenya kwa utapeli. Lakini yule ni muhadhiri, na kama ni muhadhiri na ni tabibu pia katika masuala ya tiba za kisuna, na anapokuwa tabibu maana yake tunapata stori ubazi mmoja, lakini ubazi wa pili hatujapata stori kujua kwamba habari zina uhakika gani ama zina uongo gani. Na katika kazi ya utabibu, mimi mwenyewe Sharifu Majini International ni tabibu. Tunakutana na mambo mengi, tunakutana na misukosuko mingi, kuna kupona, kuna kutokupona, lakini kuna mtu unaweza ukamtibia akakwambia nirudishie pesa zangu, kuna mwingine anaweza akakupa zawadi zaidi, na wapo watu wengi ambao wanatumiwa pesa na wengine wamekuwa wakibloku wale watu wanaowatumia pesa na kutoku kufanya lile ambalo wamekubaliana. Lakini Saidi Mwaipopo siku moja kabla ya safari alinipigia simu kwamba anataka kuonana na mimi nyumbani kwangu Mabibo. Akaja akaonana na mimi, tukaongea mambo yetu ya kuongea, na akaniaga kwamba anakwenda nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kumalizia matibabu ya watu ambao tayari waliomlipia gharama za ndege na watu ambao tayari alikuwa bado hajamalizana nao katika shughuli zake za kimatibabu, kwa sababu amekuwa akienda nchi nyingi, amekuwa akienda Kenya, juzi kati ametoka Madagascar. Hata Saimu Gwao nafikiri anajua, alipigiwa simu wakati anaenda Madagascar. Mwaipopo alikaa Madagascar kama wiki mbili tatu na nchi mbalimbali. Sasa baada ya mimi kuniaga, akanambia anaondoka na ndege asubuhi, shirika letu la ndege la Tanzania. Akafika airport. Alipofika airport akawa ni mwenye kukamatwa, lakini alipokamatwa kwa madai ambayo tumeyaona kwenye vyombo vya habari na vipeperushi ambavyo vilikuwa vimetolewa na mmoja kati ya wahadhiri wa Kenya, sitaki kumtaja jina, ye kwa haraka haraka akawa amesambaza kile kipeperushi akiwa amepigwa pingu, akaandika na maneno akasambaza katika nchi za Kiarabu, nchi za Omani, katika magrupu ya Omani na magrupu mbalimbali. Hii sio haki. Hiki alichofanya huyu muhadhiri sio haki, ambapo tunamjua na jina lake tunalijua na tutolitaja, lakini baadaye tutakapolazimika kulitaja tutalitaja, kwa sababu unatoa tuhuma za moja kwa moja. Hata mimi naweza nikakamatwa nikapigwa pingu, lakini je, nimekamatwa kwa issue gani? Nimekamatwa kwa kadhia gani? Na unapokamatwa maana yake unatuhumiwa. Kwa hivyo ili tuhuma ziwe za ukweli ni lazima uende katika vyombo vya kisheria, mahakamani. Mahakama itatoa haki, itaeleza ukweli. Wenzetu Kenya, mtu ukikamatwa unapewa fursa ya kuongea na simu moja kwa moja. Saidi Mwaipopo akampigia muhadhiri wa dini ya Kiislamu, muhadhiri wa dini ya Kiislamu na mfanyabiashara mkubwa kabisa Zanzibar, ambaye huyu namuita si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salum Mardhia. Sheikh Salum Mardhia huyu ni mwamba wa Zanzibari, na nasema kwamba Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amzidishie, kwa sababu hawana ukaribu na Mwaipopo. Angalia Mwaipopo akunipigia mimi, kampigia Maridhia. Hawana ukaribu wa hivyo, ukaribu wao ni Waislamu, ni wahadhiri, wanasalimiana, lakini sio ule ukaribu wake Mwaipopo wa mimi na yeye jinsi ulivyo. Ukaribu wa Mwaipopo na Maridhia ni wa mbali, lakini Salum Maridhia akawa amerekodiwa voice note na Mwaipopo akiwa amekamatwa, akaniforwardia mimi. Aliponiforwardia mimi, akamforwardia ndugu yake swaiba wake pacha mwenzia anaitwa Sheikh Karama Tamim. Huyu naye ni mfanyabiashara mkubwa sana katika jiji la Mwanza.
Karama Tamimu ni watu hawa wanaowasema ni watu wenye huruma, ni watu wenye mapenzi. Mwaipopo kawapigia simu wao, kawatumia voice na wao wakaniforwardia mimi. Karama akaniforwardia. Naamka mimi saa 1:30, saa 2 ananiuliza kuna nini Msopa? Nikamwambia mimi sina chochote, sijui chochote. Kwa kuwa najua kwamba ili jambo nilipoliona mtu ameniaga kwamba anaenda Kenya, muda huo huo nikawa nimepigiwa simu na Profesa Mazinge. Akaniuliza, bwana vipi, nasikia Mwaipopo amekamatwa Kenya. Nikamwambia mimi sina habari zozote, mimi aliniaga kwamba anasafiri anaenda nje ya nchi kwenye shughuli zake kwenda kumaliza mambo hayo ambayo yanamsibu. Akanambia basi inabidi tufuatilie kwa sababu kuna mtu ana picha zake ziko ameshazitoa na hizo picha zinaonyesha amepigwa pingu. Nikamwambia hebu nitumie. Alivyonitumia zile picha, mimi moja kwa moja ndo nikaamini kweli aliyekamatwa ni Mwaipopo. Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu duniani kote, wapenzi wa Saidi Mwaipopo, ni kweli Mwaipopo amekamatwa, lakini amekamatwa si kwa tuhuma za utapeli. Utapeli utathibitishwa na mahakama, sio utapeli uthibitishwe na binadamu. Na utapeli kwa sababu wakati wanakabidhiana kama ni pesa, kama ni tiba, mimi ninayeongea na wewe unayenisikiliza, hakuna mwenye ambaye alikuwepo. Aliyekuwepo ni Mwaipopo pamoja na hao ambao waliomkamata au wanaomtuhumu. Lakini yeye mwenyewe atakapotoka ataeleza zaidi na mtamuhoji, mtamuuliza, umeona bwana. Lakini hakukamatwa kwa sababu ya utapeli, amekamatwa kwa sababu ya aliyefanyiwa tiba kutoridhika na tiba aliyofanyiwa. Kwa maelezo ambazo voice note zipo, hata saimu ametumiwa, mimi mwenyewe ninazo, kwamba aliyefanyiwa tiba ambaye kafanyiwa akatumiwa dawa alizotumiwa na kitu alichofanyiwa hakuridhika. Sasa kutokuridhika hiyo ni mapenzi ya mtu. Umeona bwana, mpaka wamefikia kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya Mwaipopo kumpigia Mardhia, akamuomba Sheikh Salum Mardhia amsaidie kama Muislamu mwenzie. Muislamu yoyote, Muislamu mwenzio anapopatwa na matatizo, kwanza usiangalie udhaifu wake. Jambo la kwanza, manzali Muislamu huyo ametamka shahada, hata kama amefanya madhara kwa Muislamu mwenzie, hawa kwanza ni kuwakutanisha, kuangalia thamani ya dini na thamani ya Uislamu, ili pamoja wakae, alafu uangalie kwamba utawafanyiaje suluhu. Sasa hapa Mwaipopo ni Mtanzania na hao waliomshtaki ni wa Kenya, lakini wote ni Waislamu. Mardhia akaombwa na Mwaipopo amsaidie pesa kwa ajili ya mawakili. Mwaipopo akamwomba amsaidie Mardhia kwa ajili ya pesa ya mawakili. Mwamba huyu wa Zanzibari, kijana mwenye mapenzi na Waislamu wenzie, akamtumia Mwaipopo 1,200,000 kama na 200,000. Akamtumia Mwaipopo 1,200,000. Katika pesa za Kikenya ni kama shilingi 55,000, 60,000 akamtumia. Akanifuadia na mimi message ninayo, akanambia Mwaipopo amekamatwa, akaniomba nimsaidie. Kwa hivyo nimemsaidia, nimemtumia 1,500,000. Lakini message zilikuwa zinasambazwa kwamba Mwaipopo asisaidiwe. Kwa nini huyu muhadhiri wa Kenya anasambaza message kwamba Mwaipopo amekamatwa asisaidiwe? Kwa nini asisaidiwe? Muislamu mwenzio anapopata matatizo kwanza msaidie. Ukishamsaidia wakalishe sasa, ujue yule anayemtuhumu anamtuhumu alikabidhiana hizo pesa, kama ni nyingi, kama ni mamilioni, kama ni matilioni, kama ni mabilioni, walikabidhiana katika mazingira gani? Mimi na wewe hatupo wakati wanakabidhiana pesa Mwaipopo na hao waliomtuhumu. Jambo lingine hapo hapo, siku ya pili Mwaipopo akaniomba, bwana Msopa, naomba unisaidie. Aliponiomba mimi nimsaidie, mimi moja kwa moja nikampigia mwandishi wa habari maarufu Gwiji Salum, Gwiji Bwana Saim Gwao, nikampigia pamoja na ndugu yangu Abedi. Nikamwambia Abedi, nyinyi ndio habari za Kiislamu, tunaomba Waislamu wajue kwamba Mwaipopo amekamatwa. Swala la kesi hatutolizungumzia kwa sababu kesi inamhusu yeye na waliomtuhumu. Kesi inawahusu yeye na waliomtuhumu. Lakini yeye katika maelezo yake akasema, mimi nimechafuliwa kwamba ni tapeli, sio tapeli, kwa sababu tiba ni makubaliano. Kwa hivyo atakapotoka atayaongea mwenyewe. Saimu akanipa ushauri, Abedi akanipa ushauri, nikaongea na Babu Deo pia akanipa ushauri. Kwa hivyo baada ya kupewa ushauri, Mwaipopo akaniomba tena niwaone baadhi ya watu wamsaidie. Mmoja kati ya watu ambao waliniomba niwaambie wamsaidie ni ndugu yangu Sheikh Karama Tamim Swalehe.
Sheikh Karama Tamimu Swalehe, ambaye huyu ni dai wa kimataifa na ni mfanyabiashara pia mkubwa. Sasa hivi ana biashara nyingi sana katika jiji la Mwanza, na ambaye chimbuko lake alianzia huku huku katika masuala ya mihadhara ya dini, hakuna asiyemjua Mwanza. Leo hii si vibaya kusema kwamba Sheikh Karama anasaidia zaidi ya madrasa na walimu wa madrasa katika mkoa wa Mwanza, madrasa 148, na amejenga msikiti mkubwa wa kisasa katika mji wa Mwanza. Akaniomba mimi Mwaipopo kwamba niongee na Sheikh Karama, nikaongea naye. Karama siku ya jana akatuma milioni 1 na laki, milioni 1 akanikabidhi, kaingiza katika simu yangu, na ameingiza katika simu yangu kwa nia ya kumsaidia Sheikh Mwaipopo. Ndugu Waislamu, naongea haya mambo ili tujue, kwa sababu wako wapenzi wa Mwaipopo, wako wapenzi ambao wako Kenya, wahadhiri na Waislamu mko Kenya, tunawaomba mumsaidie, na kama kuna sehemu kuna tatizo, kaeni kama Waislamu tujue ilo tatizo mtalitatuaje katika kumsaidia ili aweze kupata bondi. Kwa maelezo yake, bondi inahitajika 200,000 za Kenya na 100,000 za Kenya kwa ajili ya yule mtu atakayemdhamini. Kwa asilimia kubwa, baadhi ya watu Kenya ambao ni marafiki zake wote wamemkimbia. Hapa tukiangalia voice zake zipo, sitaki kusema wala kutia fitina, wamemkimbia. Kwa hivyo tunawaomba wadau Waislamu na ambao wasiokuwa Waislamu, na bahati nzuri anayetaka kumchukulia bondi si Muislamu, ni Mkristo, yuko tayari, lakini katika bondi, katika kumchukulia dhamana, maana yake akitoka nje, kama kuna tuhuma ambazo zinamuhusu atakabiliana nazo akiwa nje. Atarudishwa tena mwezi ujao tarehe 14. Karama akatoa milioni 1, Mardhia akatoa 1,200,000. Jana hiyo hiyo wakati akiwa amepandishwa mahakamani, na baadhi ya video Saimu Gwao International amerushiwa na yeye mwenyewe Mwaipopo akiwa na mawakili wake, hizo video zipo. Wale mawakili wakaomba tena 700,000, tuseme 600,000 wakaomba. Jana hiyo hiyo Salum Mardhia akawa amempa tena Mwaipopo 700,000 za Kitanzania, akamtumia kwa ajili ya mawakili wake. Hawa wote ni vijana wa Kiislamu, ni vijana wa Kitanzania wa Kiislamu wenye huruma, wenye mapenzi ya kusaidia na kumsaidia ndugu yao ambaye amepata matatizo. Matatizo yanaweza kanikuta mimi Sharifu Majini, yanaweza akakukuta wewe, yanaweza akamkuta mtu mwingine, na yanawakuta watu wengi sana. Mtu anaweza akasema kwa nini tusiseme? Tumelisemea kwa sababu lipo katika media, lipo katika media na watu wanajua kwamba amekamatwa kwa ajili ya utapeli. Hakukamatwa kwa ajili ya utapeli, ila aliyemkamata hakuridhika na tiba. Katika kuridhika na tiba kuna mambo mengi. Watu wanaenda Muhimbili, wengine wanakufa. Watu wanaenda Mloganzila, wengine wanakufa waponi. Watu unaweza ukachukua dawa na usipone, na unaweza ukachukua dawa ukapona. Katika masuala ya tiba mambo kama hayo yapo. Hizo ni siri za watu wawili. Na je, hizo pesa alizopewa kwa ajili ya kwenda kufanya tiba inahusu jambo gani? Na anayetoa tiba, yani huyo anayefanyiwa tiba ana akili timamu, mfanya tiba pia ana akili timamu. Hawa ni watu wawili. Kwa hivyo Karama pamoja na Sheikh Mardhia, hawa ndugu zetu madai wa kimataifa, wafanyabiashara wakubwa, Mwenyezi Mungu amewajalia riziki na ataendelea kuwajalia riziki. Mwaipopo akatuomba tumkusanyie milioni 5 za Kitanzania kwa ajili ya kupata bondi. Milioni 5 za Kitanzania kwa ajili ya kupata bondi. Jambo hili ameniomba mimi Mwaipopo kuniambia, na akaniomba niongee tena na Sheikh Karama dai wa kimataifa, akaniomba niongee tena na Mardhia ili waweze kumsaidia. Jana nikajaribu kuongea nao muda si mrefu, Karama akaniambia nipe dakika 10, watu wenye huruma, watu wenye huruma, watu wenye mapenzi na ndugu zao Waislamu. Akanambia nipe dakika 10. Ndani ya dakika 15 akanambia usiwe na shaka, milioni 5 tutaitoa mimi na Mardhia. Karama akatoa milioni 2,500,000 na Mardhia akatoa milioni 2,500,000. Na amka asubuhi Mardhia akaniingizia katika simu yangu milioni 2,500,000 na Karama naye akatoa milioni 2,500,000. Kwa hivyo jumla katika pesa ambazo zimepatikana za bondi, ndugu zangu Waislamu, ilikuwa inatakiwa milioni 5. Kwa nini tumewaomba? Kwa nini tumewaita? Kuna wadau na wapenzi wa Mwaipopo. Ameshachafuliwa na amechafuliwa kwa sababu ya vyombo vya habari ambavyo vimemtoa tofauti.
Lakini yeye mwenyewe kwa maelezo yake anasema yeye sio tapeli, atakuja kujieleza atakapotoka. Milioni 5 tutaituma Kenya kwa ajili ya kumsaidia apate bondi. Lakini tunaomba Waislamu tupate dola 1,000 za Kitanzania, tuwaunge mkono Sheikh Karama, tuwaunge mkono na Sheikh Salum Mardhia mwamba wa Zanzibar. Dola 1,000 ni milioni 2 na laki 5, milioni 2 na laki 2, kama na laki 2. Ili zote hizi kwa mapenzi makubwa tumtumie ndugu yetu atakapokuwa ametoka Kenya, asitaabike katika jiji la Nairobi, asidhalilike katika jiji la Nairobi atakapokuwa anafanya process za kuelewana na kumalizana na hao ambao waliosababisha yeye kumkamata katika kesi yake ya mambo ya tiba. Mwaipopo hakukamatwa katika mambo ya kigaidi kama vile labda watu wanavyojua, hakukamatwa katika mambo ya kiteroristi, hakukamatwa hivyo, na wala sio kwamba amekamatwa labda kwa sababu ya wizi. Ameenda Nairobi zaidi ya mara tatu na ushahidi upo, ameitwa Nairobi, amerudi, na hata juzi alikuwa anaenda Nairobi kwenda kufanya tiba. Maana yake kama angekuwa anajua ni mwizi au ameiba, asingekubali kwenda Nairobi, angekanseli. Lakini amekubali kwenda. Sasa alipoenda na hawa walipoenda, kama hawajaridhika, wakaona watumie sheria za nchi zao kuweza kumdestroy. Yeye mwenyewe akitoka atajieleza. Mimi sitoeleza sana kwa sababu ofisi yangu Sharif Majini na ofisi ya Mwaipopo ni tofauti. Sasa ndugu waandishi wa habari, hapa tupo na mfanyabiashara na dai wa kimataifa ambaye atamwakilisha Sheikh Salum Mardhia. Hawa wote ni wapenzi na ni marafiki zetu na hawana ukaribu wa hivyo na Mwaipopo. Labda nielewe, muelewe kwanza vyombo vya habari na Waislamu hawana ukaribu wa hivyo. Mtu asije akafikiria kwamba mambo ya Mwaipopo na hawa wanahusiana. Hawana ukaribu wa hivyo, ukaribu wa hivyo hawana. Ukaribu wao ni Waislamu, na kama ukaribu wao ni Waislamu, kwa uchungu, baada ya mimi kuwaomba wameamua kuchangia milioni 5, na hapa hizo pesa Sheikh Karama atakuja azikabidhi kwa waandishi wa habari. Lakini waandishi wa habari na ndugu Waislamu wa Kenya, tunawaomba mumsaidie ndugu yetu Muhadhiri Mwaipopo aliyesilimu. Huyu bwana alisilimu, tunaomba muwe na huruma, tunaomba muwe na mapenzi ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu ambao mnasema mmefanyiwa mabaya labda au mmeamua kwenda mahakamani katika vyombo vya mahakama, hapo Kenya tunajua vyombo vya kidini vipo. Kenya kuna mufti, Kenya kuna baraza la Waislamu liko hapo, Kenya kuna mabaraza makubwa ya kidini, kuna mashehe wakubwa. Basi tumieni hizo njia ili muweze kukaa kwa pamoja mkapata suluhu na ndugu yetu akapata dhamana. Dhamana iko wazi, dhamana iko wazi tukituma pesa, isipokuwa tunaomba suluhu kwamba jambo liishe kwa amani, mkubaliane kwa amani kama mlivyopigiana simu kuhusu tiba, basi na hili nalo ambalo mnatuhumiana tunaomba mmalizane kwa amani. Sheikh Karama, kwa niaba ya Sheikh Salum Mardhia, karibu inshallah ili uweze kukabidhi furushi hilo, na ataongea kidogo inshallah. Sheikh Abidi, naomba kiti kwa ina tabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala mabuuthu rahmatan lil alamin, amma ba'd. Nafikiri ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu, mmemsikia ndugu yetu sahibi yetu Sharif Majini aliyoongea kadhia yote ya kuhusu ndugu yetu Mwaipopo, kama alivyosema kwamba sisi hatuko ukaribu naye sana, lakini ni mtu ambaye Muislamu mwenzetu. Baada ya kutoa taarifa zote hizi, nikawa nimeongea na ndugu yangu Sheikh Salum Mardhia kama mkurugenzi wa Zinjibar TV, na mimi ni naibu mkurugenzi wa Zinjibar TV. Kwa kadhia hii iliyomtokea ndugu yetu, kwanza tumeingiwa na imani, kwa sababu kwanza yule ni mtu ambaye amesilimu, alafu ni mujtahid, anajitahidi sana katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, anatembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tukaliangalia hilo sana kuliko jambo lolote. Kwanza kasilimu, pili anapigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajitolea kwa nafsi yake. Umeona, hilo ndio limetuvutia sana. Nikamwambia Sheikh Salum Mardhia, milioni 5 ni hela ndogo sana, na kutoa ni moyo.
Unaweza ukamwendea mtu tajiri ukamwomba 100,000 asikupe, lakini ukamwendea mtu maskini akakupa 100,000. Na hii Mwenyezi Mungu amewasifu watu katika Qur'an katika sifa tatu. Sifa yao ya kwanza, wale wanaotoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, alladhina yunfikuna fi sarrai wa dharrai, ni wale ambao wanatoa mali zao wakati wa raha na wakati wa dhiki. Mtu ana dhiki lakini anatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo sifa ya kwanza ya wacha Mungu. Walkadhimina alghaidha, na sifa yao ya pili ni wale ambao wanaziwia ghadhabu zao. Mtu amekasirika na ghadhabu, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anasamehe. Na sifa yao ya tatu, walkadhimina alghaidha walafina anin nas, wanasamehe watu. Hizi ndio sifa tatu za Muislamu. Mwenyezi Mungu anamalizia anasema, wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan, wenye kufanya wema. Mtu akikufanyia wema mlipe wema. Kwa hiyo hili jambo likatugusa sisi kwa sababu tunamfahamu amefanya kazi kubwa, kazi ya dawa, na ni mtu ambaye amesilimu. Kwa hiyo tukaona hii milioni 5 ni hela ndogo, hasa katika wakati huu tulionao, kumwendea mtu. Matajiri wapo wakubwa wa Kiislamu katika nchi hii, lakini sisi tumefanya kazi za dawa, tunajua udhaifu wa matajiri. Unaweza ukamfuata akakuangalia katika kamera na akakwambia mwambie sipo au sema vyovyote vile. Kwa hivyo kutoa ni moyo, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametujalia, ameturuzuku. Kwa hiyo tunasaidia mambo ya khairi. Kwa hiyo kama alivyoongea Sharif Majini, Sheikh Salum Mardhia ametoa zaidi ya mara, yani milioni 4,500,000, na mimi nimetoa milioni 3,500,000, yani jumla milioni 8. Lakini sasa hivi tutakabidhi pesa hizi hapa ili ndugu yetu mwenzetu atoke, kwa sababu si sehemu nzuri. Hizi tumezitoa watu wawili tu, mimi na Sheikh Salum Mardhia, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tunapenda kusaidia mambo ya kheri, mambo ya kheri kama nilivyosema katika aya ambayo nimetanguliza kusema, alladhina yunfikuna fi sarrai wa dharrai, wale wanaotoa pesa zao au mali zao wakati wa dhiki na wakati wa raha. Mtu ana dhiki, ana shida kweli kweli, lakini anamuona ndugu yake Muislamu ana taabani kuliko yeye, ana 10,000, basi atatoa 5,000 na yeye atabakiza 5,000. Hii ndio sifa ya mu'min. Sio Waislamu kununua wachezaji wa mpira mamilioni wakati kule vijijini Uislamu unakufa na watu wanakufa na njaa. Nimekwenda sehemu moja Mwanza, Geita, Sengerema huko, kuna walimu wa madrasa, kuna watu ambao imekosekana Ijumaa 4 hawajaswali kwa sababu hakuna mtu wa kuswalisha swala ya Ijumaa. Mimi nikajitolea kupeleka walimu wa madrasa kwenda kufundisha dini. Matajiri, acheni kusaidia mipira tu, kuna tembeleeni. Kama hamwezi nyewe kutembea, watumeni watu wenu waende wakatembelee. Hali ya Uislamu vijijini ni taabani, hali mbaya. Walimu wa madrasa wanalipwa mshahara 100,000, mchezaji mpira na unamlipa milioni 10. Wallahi siku ya inatoka roho yako, wacha kiyama, siku inatoka roho yako, utatamani mali zako, unamwambia Rabbi, nirudishe duniani niende nikatoe sadaka. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, nikatoe sadaka na nikawa miongoni mwa watu wema. Mwenyezi Mungu atasema walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hakuna madhali umezichezea mali zako tulizokupa, hatuwezi kurejesha duniani tena, wewe ukaenda ukafanya upuuzi. Madhali ukutoa sadaka katika mali zako, leo utakwenda kupambana na adhabu, na hiyo mali yako tutaikusanya, tutakuwekea katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo kwa haya machache inshallah yanatosha. Ndugu yetu Mwaipopo tutampigania na inshallah atatoka kwa gharama yoyote, atatoka.
Kuna dada mmoja sitaki kumtaja kwa jina sababu jambo liko mahakamani. Na sipendi nilizungumze kimahakama. Napenda nilizungumze ki story ili watu wajue ukweli. Baada ya channel moja ya Babdeo ilinitoa kwamba mimi nimetapeli milioni 1,300,000 za Kenya, ambao ni sawa na milioni kama 30 Tanzania mani. Lakini kilugha nzuri kwamba Babdeo ni mtu wangu, ni Muislamu mwenzangu, ni ndugu yangu katika imani, na ni kijana anayeniheshimu sana sana na ninamheshimu sana, na amefanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu, na sipendi kuchonganishwa na Babdeo. Na hata yeye nilivyoongea naye alilaumu sana nafsi yake. Sasa yeye kama binadamu na mimi kama binadamu tumesameheana, na sipendi tugombane na huyu kijana. Ni kijana muhimu katika dini ya Mungu na katika nchi ya Tanzania, na ameonyesha ungwana wa hali ya juu. Baada ya kupata ile ripoti yangu aliirusha bila hiana na bila husuda, Na mimi sharusha mambo yangu mengi sana, na mimi siamini kama Babu Deo ana chuki na mimi, ila ni katika madhaifu ya kibinadamu katika kufuatilia habari. Hata angekuwa ni mwandishi nguli wa namna gani, hana nafasi ya kuteleza. Na ndio maana nikasema sina ugomvi na Babu Deo, nimesamehe na yeye amesamehe, na Mungu atupe mwongozo mwema, tuendelee kushirikiana. Babu Deo alitoa kwamba mimi nimetapeli 1,300,000 ya Kenya. Alilishwa maneno na watu wabaya ili wanifitinishe mimi na Babu Deo au na waandishi wa dini ya Kiislamu katika nchi ya Tanzania. Ndio ilikuwa lengo. Ni hilo tu, wala lengo ilikuwa sio kujenga. Fitina yote hii imefanywa na wahubiri wa Kenya, na sitaki kuwataja majina kwa sababu jambo liko mahakamani, lakini nitataja kwa inshallah. Mhubiri mmoja nilivyokamatwa, yeye mara moja alikimbia kutuma klipu katika falme za Kiarabu kwamba huyu mtu asisaidiwe, asisaidiwe. Lakini yeye anasema mimi nisisaidiwe, yeye anakwenda kule Arabuni kuwadanganya eti anajenga kituo cha watu waliosilimu. Sasa nikajiuliza, kwani watu wanaosilimu wao wanajengewa kituo? Wapi Mungu alisema watu wanaosilimu wajengewe kituo? Wapi? Wapi katika Qur'ani, katika Sunna? Kama swala la kusoma, mtu akisilimu anapelekwa madrasa, anaposoma Waislamu waliozaliwa katika Uislamu, Qur'ani ni ile ile, mafuhumu ni yale yale, sababu nzuri za kusoma ni zile zile, ingia usome. Haya, mtu aliyesilimu namjengea kituo, atasomaje? Badala mtu achanganyikane na watu waliozaliwa katika dini apate uzoefu, unamwambia mjengee kituo. Sio njama za kuwavuruga hizi watu. Kwa tunayaona mambo mengi Kenya. Kwanza nizungumze kwa ujumla, Kenya hakuna wahubiri, Kenya kuna wazungumzaji. Wahubiri sisemi kwa kuwabeza, na Mungu anaona na wao wanajua. Wahubiri wa Kenya na wao wanajua. Kenya nzima wahubiri waliotoa heshima ya dini ni wahubiri kutoka Tanzania kwenda Kenya. Sasa hilo niliweke pembeni, nitalizungumza mwishoni ili watu waelewe kwa nini wahubiri wa Kenya wamekuwa na chuki na sisi. Nitalieleza. Lakini huyu dada alinipigia simu mimi akasema, Sheikh Mwaipopo, nataka mimi tiba. Nimekuwa nikiweka pesa kwenye draw, yeye ana duka lake anauza simu. Akasema na biashara ya M-Pesa kule wanaita Safaricom, na ndo Safaricom anafanya ile M-Pesa, M-Pesa na Tigo Pesa. Akaniomba mimi kwamba akiweka pesa kama 100,000 kwenye draw kila siku lazima akute 40,000 ya Kenya haimo. Akaniambia naomba unipatie mafuta yako. Akanitumia shilingi 20,000 hela ya Kenya, ni pamoja na transport ya kutumia mafuta, nikamtumia. Ndani ya wiki moja anasema haikuibiwa hata shilingi. Na wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, na hii ni Shabani, tunakwenda kesho kutwa kufunga. Na kama nayasema haya ni uongo, dada huyu akuniambia iko kinywa chake, basi laana ya Mungu na iwe juu yangu. Hii ni dini naizungumza, sio siasa Waislamu. Na sina chuki ya huyu mama. Aliyoyafanya kwangu ni yeye na Mungu wake. Baada ya kukubali kwamba amepona, haya mambo yamekwisha, akaniambia sasa shekhe, nitafutie mashekhe wenzako na wewe mkae mnifanyie dua. Nikamwambia umesema vema, kwa swala la dua mimi sishiri sana na visomo, lakini nalo jopo la mashekhe linaloweza kufanya visomo. Huyu mama akasema itakuwa kama gharama bei gani? Hiyo pesa sikuipokea mimi wala ikuingia kwenye simu yangu. Ningetaka kumluka kama ukunipa chochote ningeluka tu, kwa sababu miamala yote ya pesa haikupitia kwenye simu yangu, imepitia kwenye simu ya vijana wangu, na wao si matabibu. Mimi nilikuwa niko Madagascar na nimeongea naye kwa simu ya mkononi, nikamwambia niko Madagascar kupitia WhatsApp, nikamwambia warushie vijana wangu, akawarushia shilingi 200,000. Na kuna mdogo wake wa mama mmoja baba mmoja akarusha 200,000 ya Kenya, na kuna mdogo wake mwingine wa mwisho akarusha 200,000, jumla ni 600,000 Kenya money. Nazungumza ukweli na Mungu anaona. Walivyorusha hii pesa mimi nikaja nikaikuta, nikamwambia nimekuta pesa, sasa inabidi mfanyiwe visomo. Nikaipeleka kwa mashehe Tandika. Tandika nimeipeleka kwa mashehe. Limekaa jopo la mashehe kama 8. Ile pesa iligawiwa kwa mashehe, ikanunua vifaa vya maandalizi ya dua, pakanunuliwa chakula, pakanunuliwa kitoweo, wakala watoto wadogo na madrasa baadhi kama sadaka. Ilifanya dua ya siku 7. Kila baada ya sala ya Isha mimi nilikuwa nikienda nikishiriki dua ile, ikisomwa dua kuanzia saa 3 kamili ya usiku mpaka saa 8 usiku. Baada ya dua ile mimi na rekodi live video call, namuonesha anaona, Na baada ya dua ile nilikuwa nikirusha namrushia, anaona zile dua. Baada ya siku 7 tukamaliza, wale kina dada wakaendelea na maisha yao. Dada wa kwanza alikuwa na miaka 35, anasema hajawahi kuolewa, huwa anafanya mahusiano na watu lakini mahusiano hayachukui muda. Lakini akasema anashukuru Mungu, baada ya kisomo hicho anaona namna gani mwili wake ulivyobadilika, na akaniambia kwa mdomo wake dukani kwake watu wanagongana na wanakanyagana baada ya kisomo cha wale mashehe kule Tandika. Na dada anasema wewe ni shahidi na Mungu anakuona, sina chuki na wewe, ni Muislamu mwenzangu na wewe ni ndugu yangu katika imani, pesa uliyotoa ni hii na Mungu aliona. Udada, nafikiri hili jambo niliacha, si vizuri kulisema kwa sababu mimi ni tabibu na ni haramu kutoa aibu za mtu au aibu za mgonjwa kisheria ya kitiba na hata ya dini ya Kiislamu. Nitaingia kwenye dhima kubwa sana, wallahi niliacha, lakini nitalizungumza kimafumbo, watu mtaelewa, na imelazimika niliseme. Udada akasema anataka afanywe kazi moja mbaya mno ambayo ni kazi ya ukafiri kabisa. Nikaeleza mashehe kuna hiki na hiki. Mashehe wakaniambia, Mwaipopo umesilimu wewe, hujui dini vizuri, sisi ni wana vioni, hilo jambo kama tutalifanya wallahi, wakasema linatutoa katika Uislamu, linatuleta katika ukafiri, tusilifanye kabisa. Tena mwambie udada wache kufanya hata sehemu nyingine akienda sisubutu. Nikamweleza udada akasema kama mmeshindwa hivyo rudisheni pesa yetu. Nikamwambia lakini ina maana katika hiyo kazi uliyofanywa mwanzo mpaka ukapatiwa imani ya kutoa hii pesa, si mafanikio umeyaona mama? Kuna mdogo wao wa mwisho yule mtoto na roho mbaya, sijui mnafikiri shetani mbele yeye nyuma, kwa sababu binti ana maneno mabaya sijawahi kuona. Hata polisi alikuja, hata polisi limshangaa maneno aliyosema pale. Baadaye huyu binti alisimamia msimamo wake wa hela yake. Wale mashehe wakaniambia, bwana, kama nataka pesa sisi tutarudisha, lakini Mungu ndiye atakayeamua baina yetu na baina yake. Katika tukivutana, mimi nikapata simu ya kwenda Kampala, Nairobi, na nilikuwa nakwenda Kisumu, Kenya. Nilikuwa nimetumiwa tiketi ya ndege, lakini roho yangu ikasita, nikasema hii jambo la Nairobi litaleta mgogoro sana. Lakini Sheikh akaniambia nenda, wewe ukuiba, uko huru. Kenya kuna Waislamu, kuna watu, hata Wakristo ni watu, wataona haki iko wapi. Huyu dada akatoka hapo akaenda kwa wahubiri wa Kenya. Wahubiri wa Kenya wakampa namna ya kunikamata, wakamtengenezea cheni nzuri ili anikamate. Naomba nieleze kwa stori pana, ni historia ndefu ili watu wajue ukweli uko wapi. Huyu binti akafanya mpango, mimi nikapanda ndege, nilikuwa niko transit pale Nairobi, nimeshuka. Ilikuwa niunganishe niende Kampala, lakini nikasema ngoja nianzie hapa Nairobi, nilale siku moja, kesho niende Kisumu, Nakuru. Nikimaliza Kisumu na Nakuru nitakwenda Kampala. Nimekaa kwenye mgahawa pale airport, ninajifariji kunywa na kunywa, kula na kunywa. Nikaona wameingia watenda dhambi, polisi wa Kenya. Kaniambia bwana wewe ni Mwaipopo? Nikamwambia ndio. Basi tunaomba pasipoti. Nikamwambia ya nini? Wakaniarrest kama kawaida yao, kwa ufupi, wakanipeleka polisi, wakanieleza tatizo. Nikamwambia kama nilo twendeni. Bahati nzuri kwa kijana wa Kiislamu akaumia sana yule Msomali, akabeba begi langu mpaka polisi. Tumekaa polisi tunavutana, nikatuma ripoti haraka sana kwa watu wangu huko Tanzania, kwa Saluma Ridhia, Chifu Msopa ambaye ni Sharifu Majini, ndo akaita press conference ya waandishi wa habari. Baadaye yule binti akaja pale, polisi wakajitahidi kumweleza kwa nini usimpe dhamana ili awaite wale mashehe ili wakupatie pesa yako angalau nusu, kwa sababu kazi waliifanya na mafanikio umeyapata. Yule binti alikataa kata kata, akasema tunakwenda kotini. Mimi nikamwambia askari, wacheni twende kotini, haki itaonekana. Sitaki kuzungumza mambo ya koti, ni mambo ya kisheria. Lakini tulizika ni kwamba nimepelekwa mahakamani kwa tatizo hilo, nimepelekwa mahakamani kwa kosa hilo. Lakini nataka nikuelezeni mjue kwamba Mungu sio Abdalla wala sio Asumani. Wallahi na hapa, kila jambo Mungu analipeleka kwa utashi wake na kadari ya Mungu haipingiki. Nilipofika kotini, alikuja kijana mmoja wa Kijaluo na binti mmoja. Niliingia nimevaa kanzu. Waislamu, ili jambo limenizidishia imani ya dini. Tulipoingia mlango wa jela, nilikuta askari jela wapo Waislamu na Wakristo.
Walivyoniona tu akasema wewe ni shekhe? Nikamwambia naam. Shekhe nani? Mwaipopo. Kuna Wasomali mle ni askari wengi wananifahamu. Wakasema tunakujua, twende utalala VIP hall. Nikaingizwa selo moja nzuri sana isiyokuwa na kunguni wala chawa, nikapewa kitanda, nikapewa blanketi, nikapewa pilo. Tulikuwa tunalala kama wanne au watano. Kuna kanali wa jeshi la India, muhindi mmoja nimemkuta mle akiwa na kijana wake. Yeye alikuwa amekamatwa na cocaine, anasema amewekewa cocaine, yuko mle. Nilikuwa nalala na KDF mmoja, askari wa jeshi la Kenya, yuko mle na mimi, na nilikuwa nalala na kijana mmoja GSU ambaye na yeye alikuwa na kesi yake ya mambo yake, na kijana mmoja wa Kisomali. Nimekuta kuna msikiti mkubwa sana. Sijafanywa madhara yoyote gerezani. Nikachukuliwa mimi nikapelekwa msikitini siku ya Ijumaa. Wallahi billahi, nimesilimisha watu wengi ndani ya gereza, na siku ya Ijumaa nimesilimisha watu, namaliza kusilimisha watu. Mimi naitwa jina Mwaipopo, twende, unahitajika kutoka nje. Mimi natoka nje, sikutolewa na askari mmoja, nimetolewa na askari za karibuni 7. Kwa furaha wamefurahi. Yaani mtafikiri wanamtoa mheshimiwa, kumbe ni mtuhumiwa. Na aliyenidhamini ni shekhe, na aliyetengeneza mazingira yote ni mtu uko katika wizara ya mambo ya ndani ya Kenya, ni Muislamu Msomali. Hivi ndivyo Mungu alivyoleta nusra ya mimi kutoka jela. Lakini niseme kitu kimoja, wahubiri wa Kenya wajitafakari sana. Wa Kenya na baadhi na wahubiri wa Tanzania wajitafakari sana. Tunaweza kujikuta Mungu anatushusha chini kutokana na matendo yetu kuwa ni machafu na tabia zetu, hatukulenga dini hata siku moja. Nini inayosema mimi sio malaika, ni binadamu. Nimedhalilishwa sana, nimeonewa sana, nimetukanwa sana, nimevunjiwa utu wangu sana, nimehujumiwa sana. Naomba niseme, wahubiri wa Kenya wamejenga chuki sana na mimi Mwaipopo binafsi kwa sababu hii moja tu. Naomba watu waijue, hawaijui. Siku moja tulikuwa Kenya tunafanya muhadhara, amekuja Mkristo kauliza swali, nikapanda mimi kujibu swali. Kulikuwa na mzee mmoja wa Kibalawa. Balawa ni wale wa Somali weupe kama Waarabu. Yule mtu alikuwa amekaa Canada miaka 10, amekaa Uingereza miaka 9. Nilivyomjibu yule Mkristo akasilimu pale. Aliposilimu yule Balawa aliingiza mfukoni akatoa funguo ya gari. Alikuwa na gari fulani hizi van, hizi kama Hiace, Town Hiace. Akampa kijana mmoja wa Kenya ile funguo. Akamwambia, bwana, kutokana na Mwaipopo kunifurahisha mimi nimefurahi alivyomjibu Mkristo. Hii gari funguo ni hii, kesho njooni naye ofisini kwangu, mimi nimpe hii gari, nimeitoa mimi kumpa Mwaipopo. Ni sawa na kama vile mchezaji wa Simba anayelipwa au wa Yanga amefunga magoli, mfuasi wa timu hiyo husika wa Simba wa Yanga akapenda akampa wandazi, alafu wachezaji wenzake wote wamwekee chuki. Ndivyo ilivyofanywa. Asubuhi hao watu badala ya kunipitia twende kwa ule Balawa, wakaenda wao akamwambia mzee, tupe hiyo gari sisi, yule ni Mtanzania, sisi ni wa Kenya, ndio watoto hapa, tupe gari. Yule Balawa akasema siwezi kufanya hivyo, mimi nimempa Mwaipopo, mimi nyinyi zawadi yenu ipo, nitawapa ile gari, acheni Mwaipopo apewe. Wakasema hii mpe Mwaipopo, hii tupe sisi, na hivyo ulivyopangia sisi tupe, wale ni Watanzania. Yule Balawa ni msomi wa dini, anajua dini, akamwambia hapana, leteni basi funguo. Akachukua funguo. Muhadhara ulivyofanyika siku ya pili, akaja akanipa funguo ya gari na akaniambia, wenzako hawa si watu wazuri, kuna zawadi nilikuwa nimeandalia kubwa kuliko yako, sasa si wapi hii gari, twende kwa mwanasheria wangu nikakupe kisheria. Wallahi akatoa affidavit, hati ya kiapo kwa njia za kisheria, na akanipa logbook ya gari, akaniambia hii gari ukiuza ukibeba ya kwako. Lakini gari niliamua kumuuzia bwana mmoja Kenya kule kule Msomali, kutokana na ilibeba chuki na majungu. Toka siku hiyo hii gari nimeipewa ilileta chuki kubwa. Wahubiri wa Kenya waliniona mimi kama ni adui kwao, na vita na wao ndio ikaanzia hapo na chuki. Nilikwenda kipindi fulani pale Nairobi, huyu Ramadhani Kuria huyu mtoto huyu, mtoto ovyo sana huyu. Nimekwenda pale mimi nikiwa nafanya tiba, vipindi vyangu vyote nilikuwa navizungumza Radio Iqra. Radio Iqra ipo pale Nairobi karibu na Adam Sakid. Nilikuwa nakwenda kufanya vipindi nalipa.
Yule kijana wa pale aliyekuwa amenipa ile radio program manager akaenda akakimbia Ramadhani Kulia, akamwambia, bwana Mwaipopo usiwape vipindi wale wa Tanzania waongo. Alivyoona watu wanakuja kwangu kwenye tiba. Nilikuwa hoteli moja iko 6 pale Isili. Iko 6 Isili pale. Ramadhani Kulia kila siku alikuwa anakuja kushiriki na mimi kutibu watu. Yesu tabibu. Watu walikuwa wanakuja karibuni 200 kwa siku. Nilichukua floor nzima. Nilikuwa nailipa kwa siku ile floor shilingi 20,000 na Mungu ni shahidi. Akawa anakuja Ramadhani Kulia anasema, shekhe nifundishe tiba. Nikamwambia nitakufundisha. Akitoka kwetu anaenda kukaa vikao, au wahubiri ni watu hatari sana. Siku moja nikapanga safari, mimi nilikuwa nakwenda mji mmoja unaitwa Isiolo. Waliniuza mimi, nilikuwa ni uwawe kule Isiolo. Lakini namwachia Mungu, Mungu atahukumu. Nimeamua leo nifunguke ukweli wa dhati. Wakati mimi nakwenda Isiolo, wakapiga simu kwamba Mwaipopo anakuja huko akamatwe. Mwaipopo wakaitengeneza kesi kama uterrorist hivi ili nikamatwe mimi nimalizwe. Mimi nafika pale nakuta Waislamu walioniita, tunakwenda radio, tunafika tu radio studio. Naingia studio nataka kusema, simu inapigwa. Msimpe mic ya radio Mwaipopo, anahitajika mara moja aje. Nikafuatwa, nikapelekwa, nikakuta kamati nzima ya usalama imekaa na mashehe. Wakanihoji, wakaangalia pasipoti yangu, wakakuta mambo walioambiwa na wahubiri wa Kenya na jinsi nilivyo na mahojiano yao na utaalamu wao wa mahojiano walivyouona ni vitu viwili tofauti. Imamu wa jamii ya mosque wa pale Isiolo akwambia huyu mtu sivyo, mwacheni tutamzuru bure. Mimi nikapewa pasipoti yangu. Yule imamu akaniambia, bwana Mwaipopo, kutokana na hali ya wahubiri wa Kenya ilivyo, rudi Tanzania, watakuuisha, watakufunga. Kenya ni mbaya kwa terrorist. Mimi nikarudi Kenya. Kwa hiyo ndio kazi unaofanya wahubiri wa Kenya. Na sisemi kwamba ni wahubiri, wale ni watu wanaoweka mikutano barabarani, wanazungumza wapate sadaka ya kula basi. Wahubiri wa Tanzania tukienda kule tunao ufasaha na tunaijua Biblia kuichambua na Qur'an. Tunafanya mikutano, tunazungumza, wale wa Somali wanatuheshimu, wanatuhifadhi sehemu nzuri, na tunamaliza kusilimisha watu tunaondoka. Chuki ndipo inapoingilia hapo na inaanzia hapo. Chuki iko hapo tu, wala hakuna kwingine, ni hapo tu. Lakini niseme wahubiri wa Tanzania na waheshimu sana, sitaki kueleza chochote, na tuna madhaifu mabaya sana, lakini nakuombeni tu mkajisahihishe. Nendeni mkajipime mnayoyafanya. Kama ni kweli pimeni. Toka tumeanza mihadhara, wahubiri wa Kenya hata ofisi hatuna. Ofisi zetu ni misikitini, vikao vyetu ni misikitini. Wahubiri wa Kenya mpaka leo hata madrasa moja tumeshindwa kujenga. Wahubiri wa Tanzania hata madrasa tumeshindwa kujenga kwa sababu ya ubinafsi, ulafi na uchoyo. Tumebaki kazi yetu kila siku kuomba spika misikitini. Spika ukipewa unaweka ndani mwako, inakuwa ya kwako, wenzako haiwahusu. Lakini niseme, nimeyasema haya kwa uchungu wa mambo mnayoyafanya na kitendo mlichonifanyia. Msiuze dini ya Mungu kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Muogopeni Mungu tu. Nakwambia kwa njia ya dhati. Na laiti kama asingekuwa Msopa kuwepo au Karama au niseme Sharifu Majini asingekuwepo au Karama Tahamimu au Maludhia, ina maana mimi ningefia jela. Na mpango uliopangwa kwamba mimi nikae jela miaka kama 3 au 4, hiyo mahabusu tu. Sasa je, huu ndio Uislamu? Nilifika mimi mpaka nikajifikiri, au kwa sababu mimi sina ndugu wa damu wa kusilimu wa Uislamu, au kwa sababu mimi nimeingia katika Uislamu nikiwa mtu mzima. Ningekuwa labda na Abdalla na Yasini na Shabani ndani ya Uislamu, labda angenisemea kwa haki. Kwa hiyo niseme tu kwamba wahubiri wenzangu wa Tanzania, tujipime, tujitafakari. Tumepoteza sana mwelekeo wa dini. Mimi ninazungumza haya kwa uchungu sana, nafsi yangu inalia, usione macho yangu yanatabasamu, lakini nafsi yangu inalia. Tulipofikia ni pabaya. Mimi siwezi kumwibia huyu mtu. Nimetembea nchi nyingi za duniani za Kiafrika, huko Arabuni ulikokwenda kulia, mimi nimekwenda.
Nimefanya tiba Omani, na Omani ni watu wenye mabilioni ya marial, sikumtapeli mtu. Tumefanya tiba duniani, hatujamwibia mtu. Tuje tumwibie dada wa Kenya anayehangaika kuganga njia kuuza simu mbili tatu za Mchina. Kwa nini tumwibie dada? Kwa hiyo ukweli wa tukio ndio huu na hivi ndivyo ilivyo. Namaliza na kusema kwamba yoyote aliyeweza kunisaidia, na hasa watu watatu, Karama Tamimu, Malvia na Sharifu Majini, sina cha kuwalipa, ila ninachosema Mungu siku ya Kiyama awafungulie milango ya pepo. Ili tu ndio ombi langu. Namuomba Mungu awafungulie milango ya pepo inshallah, siku ya huzuni ambayo Mungu atatupa daftari kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kulia. Na wale walionikosea, walionikwaza, kunifanyia fitina na majungu, binafsi kama Mwaipopo nimewasamehe, kwa sababu ni mtu wa kusamehe. Kazi ya mitume ni kusamehe, mimi nimewasamehe. Na wale niliowakosea, tunakwenda mwezi mtukufu wa Ramadhani, Shabani, naomba wanisamehe. Mimi ni binadamu na madhaifu yangu, naomba mnisamehe niliowakwaza. Na wale ni walionikosea, mimi nimewasamehe. Tufungue kurasa mpya, tuendeshe dini ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru ndugu waandishi na ndugu zangu wote katika imani mnaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akulipe.